Feitoto anahitaji ili thamani yake iongezeke. Feitoto anatakiwa kuja kuchezea klabu moja tu, ni klabu ya Simba peke yake, na tumeshamwambia Mo Dewji avunje mkataba na mshahara wake wa Feitoto nimeutaja mimi na Mo Dewji najua kama ananisikia, najua ataendelea kumlipa vile, kwa sababu tunataka tumpandishe thamani ya Feitoto ili mradi wachezaji wa kibongo wote waje kukimbilia katika klabu ya Simba. Thamani ya Feitoto kwa mshahara wake na watu ambao Mohamed Dewji avunje mkataba na ikiwezekana, ili mradi Feitoto acheze kwa moyo katika klabu yetu ya Simba pale, kwa sababu ana mapenzi na Simba, apewe mshahara wa milioni 45, huenda akaja kuifanyia makubwa zaidi klabu ya Simba na akaipa hela klabu ya Simba, kwa sababu kuna klabu nyingi zaidi watamfuatia Feitoto pale, na sisi tutauza kwa bei kubwa kabisa, na thamani yake inaweza kapanda karibu hata bilioni 8 au bilioni 9.
Bwana, kitendo cha mashabiki wa Young Africans kuzungumzia kwamba pengine kile kiwango ambacho alichokuwa nacho sisi sasa hii, nyinyi wana Simba mnaona hii ni faida kwa upande wenu kuelekea katika ligi kuu na mbio hizi za kutoa ubingwa?
Bado tu hawajitambui wale jamaa, kwa sababu si klabu ya Simba umeelewa, yani bado wana kopi na wanakopi, sio watu wanasema sio wanakopi na kufanya nini Mesia na kufanya Mesia, kwa sababu klabu ya Simba ilikuwa imechukua ubingwa wa miaka mitatu mfululizo. Tulishinda minne mfululizo, tulishinda kuna nini, tulishindwa kukizimua kikosi chetu kwa kuleta watu sahihi, umeelewa?
Minne, minne, minne.
Nafasi ya John Bocco tulikuwa hatujaikava, nafasi ya Chama tulikuwa hatujaikava, nafasi ya Big Son tulikuwa hatujaikava, nafasi ya huyo Pascal Wawa tulikuwa hatujaikava, nafasi ya Joshua Onyango tulikuwa bado hatujaweka mtu sahihi. Mesia tumekwenda mpaka timu ikagota, na baadhi ya viongozi wakafanya tena makosa zaidi tena, baada ya kutia tena watu vijana waje kutia kina Saido ambayo hawana kiu ya mafanikio. Sasa ndugu zetu, jambo lile lile ambalo tulikuwa tumelifanya makosa tumelifanya sisi, umeelewa? Wale wakaona kama sisi tunapoanza kuondoa si wachezaji wa umri mkubwa, wakaona kama sisi yani kwa sababu waliwatumia kwa maslahi yao, na hii haina kificho. Klabu ya Yanga iliwatumia kwa maslahi yao kupitia kwa msemaji wao, yani alikuwa msemaji wao Haji Manara, kwa sababu alisema yeye ana watu wake pale klabu ya Simba, na kweli katika kufuatilia tukagundua kama yeye ana marafiki zake kina Chama, ana marafiki zake na Inonga, ana marafiki zake na kina, yani watu kibao tu pale. Umeelewa? Baada ya kugundua mtego, sisi tukaanza kuwaondoa wale wachezaji wale. Sasa wale yani wenyewe wameshinda kutambua, na ndio maana nimekwambia vipi, Yanga hawana hata kamati ya nani, hawana hata kamati ya usajili, wana kikundi cha nani cha wauni tu.
Eh?
Wana kikundi cha wauni tu, wakukutana basi huyu aje huyu aje, lakini wana kikundi cha wauni tu, hawana kamati ya usajili.
Yanga na Engineer Hersi unajua unazungumzia.
Kwenye mpira nawaambia ni kwenye mimi Engineer Hersi Mesia, katika mpira Tanzania Mesia, mimi na profile kubwa zaidi katika mpira Tanzania kuliko hata Engineer Hersi. Mimi Engineer Hersi mmoja kumwangalia sio katoka Kosoni ndo kaja katika mpira tu wa Tanzania. Lakini kwa sababu sijafuatia mambo ya uongozi, umeelewa? Lakini nimeshakuwa mimi nimeshaongoza klabu ya Berlin. Nimeshakuwa mimi kiongozi wa makamu wa kwanza wa rais Athumani Nyamlani ananijua. Mimi nilikuwa kiongozi wake katika klabu ya Berlin kipindi hicho. Mimi niko katika mpira kipindi cha kina yani Amini Bakhresa. Amini Bakhresa huko DRFA. Engineer hajulikani, hayupo, hatumjui. Yaani Engineer hajulikani kama kwenye mpira atakuja lini. Sisi tunapambania nani, tunapambania nani ama sala vyama Mesia. Kuanzia taifa nani chama cha soka cha Temeke, umeelewa? Kina Athumani Nyamlani ndio anaingia pale kwa nani kuja kuona kina Marehemu Mzee Madenge. Tupo kipindi hicho. Lakini sasa kwenye mpira hapa Engineer Hersi hajulikani. Mbona mpaka hapo? Kaja tu kukurupo alikotokea kule basi, kwa sababu mambo ya hela hela ndio naweka ashakuwa kiongozi, umeelewa? Hatuelezi hata uongozi wao. Na ndio maana kulia mwandishi wa habari. Yes, anasema ni mwenyekiti wa vilabu, ofisi yake iko wapi? Kila siku yuko uwanja afisi, ofisi yake iko wapi?
Hilo nao ni swali la kujiuliza.
Ndio waandishi wa habari, yani wewe klipu hii peleka katika media zote wamuulize swali. Yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya, nani barani Afrika, Mesia. Ofisi yake iko wapi? Kwa sababu sasa tunaona ofisi yake iko nani? Iko Cairo Misri kule. Kuna kina bado utaona wanaondoka, yani msimu ukishaisha, unapotaka kuanza msimu tunamuona kabisa yani yule dada yetu nani baba Gonzalez anaenda Misri kufanya kazi yake ya nini? Ya mambo ya kafu. Yeye mbona kila kukicha mara Vikitauni, mara uwanja wa Fisi, mara Simba Gala, uwanja wa Pumba, yani hatuelewi, yani wanatanga tanga. Mpaka sana unavyosikia kwamba hana hata sehemu ya kufanyia nani mazoezi. Sasa wewe si aibu huo kwanza nani kampa kwanza?
Kwa sababu kama vilabu vikubwa majanti wote hajapiga kura. Simba hajapiga kura. National Ahly hajapiga kura. Hawa nani Mamelodi Sundowns mjumbe hajapiga kura. Yaani klabu 10 hazijaingia katika masuala kama ya kupiga kura, yani kuchagua sio eti nani mwenyekiti wa vilabu sio ya nini. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo ni siasa, kwa sababu na mtu alikuwa anapenda sifa ya mambo ya siasa, wakamtumia kwenye nani, kwenye mfumo, kaingia kwenye mfumo. Na ndio maana ofisi yake kuonja ofisi mpaka sasa.
Bwana, tuzungumzie kwa uchache kiwango cha Debora Fernandes Mavambo. Unazungumziaje wana Simba?
Yule ananikumbusha mbali sana, ananikumbusha mtu mmoja ambaye ni marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi huko alipo, marehemu Mafisango. Amenikumbusha marehemu Mafisango, yani copyright vile vile. Ni mtu wa kazi. Dibla ni mtu wa kazi. Kwanza mimi anakuofa vitu viwili kwanza. Kwanza yeye ni kiungo mshambuliaji, lakini akipewa kiungo cha kukaba utampenda zaidi. Na ili upate kujua yani utamu wake yule jamaa yule Mesia, angalia kuna ile mechi ya Al Ahli Tripoli, alicheza katika mifumo miwili tofauti. Kipindi cha kwanza alicheza mpira katika kutoa pasi tu, toa pasi, toa pasi, watakafunge, weka, yani kaitengeneza timu. Lakini kipindi cha pili baada ya Yusuf Kagoma kuumia, alipoingia Fabrice Ngoma, Fadlu Davids akaambia badilika mwanangu, ingia katika kazi yako sasa, kata umeme. Yule jamaa alikata umeme, yani mpaka ilikuwa shida. Yani mimi mwenyewe nilikuwa naogopa huyu jamaa anaweza akabutua kama transformer yule. Nilikuwa na hofu kabisa, sababu jamani, nani anazima ampigie hapo, anaweza akashusha uchumi wa nchi. Wewe unataka kama nani TANESCO ikibutuka pale yani miezi minne tu si anticipate si nani uchumi wa nchi unashuka. Nilikuwa naomba, lakini mradi ni yala simu yangu apokee hii. Yeye kakaa anashangilia tu, lakini sasa mimi na hofu. Hii ni balaa zaidi jamani, yani huyu Dibla anachokufanya hapa, anakata umeme mpaka anahakikisha kwamba kabisa anang'oa nguzo. Sasa ilikuwa ni hasara kubwa kwa taifa.
Bwana, tuzungumze kwa uchache na pengine linaweza likawa ni la mwisho kwa siku ya leo. Kiwango performance ya Musa Kamara Pin Pin, wana Simba hapo vipi?
Yaani hilo ndio maana yani kwanza jinsi anavyoonyesha kiwango, mimi ndo napata, mimi nahuzunika. Kwa sababu ni nzuri na inakuja vipi? Kwa sababu tayari kuna makachero wa Barcelona wapo ndani ya Bongo. Kwa habari nilizopata, makachero wa Barcelona wako ndani ya Bongo. Muda wote nimeshazungumza, muda wote huenda huyu Musa Kamara tusikaa naye katika hata msimu mmoja utakayoisha hapa. Itakuja ofa kubwa sana matata. Itakuja ofa kubwa sana matata, kwa sababu ni golikipa ambaye kamera za yani kamera za nani, kamera za Ulaya, kwa sababu kwamba ile mechi ya Al Ahli Tripoli Mesia na Simba zote zile mbili, unaambia Sky News walikuwepo, CFA walikuwepo, yani kuna makampuni makubwa makubwa ya kimataifa ya habari za kimataifa zile za michezo, wote walikuwepo kuanzia Tripoli Libya mpaka hapa Dar es Salaam hapo Mombasa. Na ndio maana ulikuta kuna ugeni mkubwa zaidi, kina Micho kina nani walikuja waandishi wa habari kimataifa. Sasa hili jambo hili wamesha ripoti huko juu huko Ulaya huko. Nachosema kama kitu kimoja, yani itakuwa ni vigumu sana Simba kumzuia huyu Musa Kamara kwenda katika timu za Ufaransa au timu ya yani, au timu za Uingereza daraja ya pili mpaka tala kuna nini mpaka ta Premier League ile.
Una kipi labda cha kumalizia na kuambia wana Simba, mashabiki wote wana Simba wanaokutazama kwa hivi sasa kuelekea msimu huu wa 2024-25?
Wana Simba, twende kauli mbiu yetu kama anavyosema kocha Fadlu Davids, kwa sababu ndio hii slogan ya timu nzima pamoja na viongozi kwamba tunatengeneza timu, tunatengeneza timu, lakini ndani ya kutengeneza timu tunahitaji na ushindi vile vile. Kwa hiyo tusiwe na papara wana Simba, kuna volcano inatengenezwa, kuna moto wa volcano unatengenezwa. Na hisi mtangazaji umesoma sana mambo ya milipuko katika mambo ya volcano. Kuna volcano inatengenezwa katika uwanja wa Bunju huko. Siku ikija kulipuka hapa tutatafutana nchi nzima. Yaani siku ikija kulipuka volcano ambayo huyu Fadlu Davids anaiunda hapo, nchi nzima tutatafutana, nchi nzima itakuwa ni maafa makubwa.
Nikushukuru sana mzee.
Asante, asante, karibu sana, karibu sana ndugu yangu.